Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambaye huwa tunakutana napokusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati nianze kusogezea sasa vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wanakuambia aliyezaa na Masogange afunguka. Mpenzi mtazamaji, mapya ni siku moja baada ya mazishi, aeleza yaliyo nyuma ya pazia. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia aliyezaa na Masogange pichani huyo hapo unavyomuona, wanakuambia amefunguka mengi nyuma ya pazia. Ni siku moja tu baada ya mazishi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakwambia misiba ya wanne ndani ya wiki moja, hofu upya vifo vya wasanii. Wanakuambia marehemu Dalila, marehemu Jebi, marehemu Zena. Mpenzi mtazamaji, tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapo la Risasi. Risasi katika kurasa zake za nyuma nakwambia kigauni cha jike shupa msibani, anakwambia kiuno kione, ukurasa wa 2 unaweza kukutana na hiyo hapo habari. Pia nakwambia siri ya Wema kutosa msiba wa Masogange yafichuka. Mpenzi mtazamaji, alafu kwa nyuma hapa wanakwambia Njemba aibika ndani ya daladala, wanawake wa mzodoa abebwa msobe msobe hadi polisi. Mpenzi mtazamaji, unataka kujua chanzo cha huyu jamaa kuaibika ni nini? Hebu ingia katika gazeti lako ili hapa la Risasi na unaweza ukajipatia habari hapo nzuri kabisa, mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la michezo, ni gazeti la Champion. Gazeti la Champion hapa wanakuambia kocha mpya Arsenal ayatengewa fedha kiduchu. Alafu nakwambia exclusive, kocha mpya Yanga nina uzoefu Simba na uamudu. Huyo kocha mpya wa Yanga anakuambia ana uzoefu Simba ana uamudu vizuri tu. Anakuambia Mo Salah awafanya kitu kibaya Roma. Anakuambia huyo hapo kocha mpya wa Simba anakuambia nimewahi kufanya kazi na Shungu, nimecheza mechi nyingi ngumu Ulaya. Pia nakwambia naenda Morogoro kulona timu. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia Lechante furu kiburi mechi ya Yanga. Afu nakwambia striker mpya Yanga aishia airport. Afu hapa nakwambia 109 kamera 109 kulinda mashabiki Simba na Yanga. Kamera 109 zitalinda mashabiki katika mchezo wapo watani wa jadi, mpenzi mtazamaji, kati ya Simba na Yanga. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza ili hapo gazeti la Champion katika kurasa zake za nyuma hapa wanakuambia Mo Salah awafanyia kitu mbaya Roma. Afu hapa anakuambia Zidane na Bayern, anakuambia Zidane na Bayern ni balaa. Mpenzi mtazamaji, pia chini hapa wanakuambia kocha Arsenal atengewa fedha kiduchu. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti ili hapo la Champion katika kurasa zake za nyuma kabisa. Sasa nikamate gazeti nyingine mpenzi mtazamaji la michezo pia, hili ni gazeti la Dimba. Wanakuambia mmesikia alichokisema Arsene Wenger. Ukurasa wa 11, hebu ingie usikie alichokisema huyu hapa Arsene Wenger mzee, anakuambia kimenuka. Refa Simba pamoja na Yanga abadilishwa ghafla. Pia anakuambia kocha mpya Yanga Zahera Mwinyi. Pia anakuambia hapa ligi kuu bara Simba pamoja na Yanga Jumapili tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, alafu anakuambia kocha mpya Yanga asaini kuiua Simba, apelekwa fasta kambini Morogoro. Pia anakuambia nusu fainali ligi ya mabingwa Ulaya Real Madrid Bayern na Munich. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Dimba. Kuligoza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia anakwambia hapa mpenzi mtazamaji, Salah atavunja rekodi hii. Alafu anakuambia hii ni vita Bayern Munich na Real Madrid zamu yao nusu fainali UEFA. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa ile hapo katika kurasa zake za nyuma kabisa za michezo. Sasa ni kama gazeti jingine ile hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, Tanzania Daima wenyewe wanakuambia vipimo matibabu ya malaria ni bure. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia anakuambia mwanamume wa kwanza apandikizwa uume. Anakuambia mkongo wa Yanga asaini miaka 2. Alafu anakuambia Zito pamoja na Heche wanusa kifo.
Zuchu pamoja na mbunge huyo hapo Heche wanakuambia umenusa kifo. Afu pichani hapo wanaonekana maskari siku ya jana, mpenzi mtazamaji, walipokuwa wakifanya mazoezi pale mjini Moshi. Hapo anakuambia hapa askari polisi wakifanya mazoezi kwa vitendo jana katika maeneo mbalimbali ya mji wa Moshi. Zoezi hilo lilidumu kwa muda wa saa moja. Pia nakwambia ofisa TRA kortini kwa kumiliki mali za bilioni 445. Afu nakwambia tishio la Mange la waibua Marekani pamoja na Uingereza, polisi wapiga jaramba mitaani. Habari ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari, mpenzi mtazamaji, nakwambia tishio la Mange la waibua Marekani pamoja na Uingereza. Ukigeuza nyuma gazeti hili hapa la Tanzania Daima, kwa juu hapa nakwambia wimbo wa kombe la dunia wa Diamond wa Eva, ukurasa wa 21 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia mkongo wa Yanga saini miaka miwili. Hatimaye nakwambia klabu ya Yanga imemtambulisha baada aliyekuwa kocha wa George Lwandamina Mkongo Zahera Mwinyi alisaini mkataba wa miaka miwili kuinoa timu hiyo. Moja kwa moja anaungana na kambi ya hiyo iliyoko mjini Morogoro, mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia ulinzi Simba pamoja na Yanga usipime Mbeya City, Mbeya City walaumiwe waamuzi tu. Ukurasa wa 23 unaweza kukutana na hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Sasa ni kama gazeti nyingine ili hapa Mtanzania. Mtanzania anakuambia mwendo kasi vurugu tupu Dar es Salaam, Bombardier yazua mtifuano bungeni. Anakuambia hata kama ishu ya Bombardier, wanakuambia hata kama mnaweza kuwa na mawazo mazuri ya miaka yote, mmefanya nini Chadema ili tuamini mkichukua nchi mnaweza kufanya kitu? Huyo Dr. Godwin Mollel pia anakuambia kutokana na mikataba iliyosainiwa na kampuni ya Mali Walizi, wameenda kufungua gesi, wanatudai kuna hatari ya Bombardier zetu kukamatwa kama ilivyotokea kule Canada. Huyu ni Saidi Kubenea. Afu Halima Mdee anakuambia hoja si kupinga ununuzi wa ndege, hoja hapa ni fedha tunazowekeza ambazo ni matrilioni ya shilingi. Je, zinakwenda kuzalisha au tunakwenda kuzitupa? Huyo ni Halima Mdee, mpenzi mtazamaji. Afu hapo tena chini wanakwambia Jaji mkuu awajibu kina Fatuma Karume. Jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma amesema chama cha wanasheria Tanganyika TLS kinafanya kazi za umma, akipaswi kujiingiza katika siasa wala harakati, kwani kwa kufanya hivyo kinaweza kukosa ushirikiano. Ukurasa wa 4 unaweza kusoma vizuri habari yapo katika gazeti lako hili hapa la Mtanzania. Nikiligeuza kwa nyuma katika kurasa zake za nyuma za michezo pamoja na burudani, wanakuambia King Majuto aomba msaada. Ukurasa wa 21 unaweza kukutana hii hapa habari, mpenzi mtazamaji, wa huyu hapa King wa maigizo hapa Bongo Majuto anakuambia anaomba msaada, mpenzi mtazamaji. Pia anakuambia kocha mpya Yanga haiofii Simba Sport Club. Pia anakuambia mwamuzi wa Simba Yanga abadilishwa ghafla. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Moja kwa moja nikamate Nipashe. Nipashe wenyewe anakuambia afisa TRA kizimbani nyumba za milioni 445. Hapa nakwambia SMZ zilizomvuta kifoni bilioni Msuya zaanikwa kortini. SMZ zilizo SMS zilizomvuta kifoni bilionia Msuya zaanikwa kortini. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Pia nakwambia Magufuli aanika mitihani mashariki. Pia nakwambia ukurasa wa 3 unaweza kukutana hii hapa habari. Pia nakwambia ndege yavunja rekodi Dar es Salaam. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika michezo nakwambia Yondani Kichuya shida kwetu Jumapili. Ukurasa wa 32 mpenzi mtazamaji, habari hapo unaweza kuikuta pia. Hapa nakwambia Simba pamoja na Yanga haitachomoka. Simba pamoja na Yanga haitachomoka kabisa. Pia nakwambia Yondani Kichuya shida kwetu ni Jumapili. Chirwa arejesha furaha. Anakwambia ruksa kumvaa mnyama kufuatia. Umeona, hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja mimi nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia shahidi adai Tido Mhando alisaini mikataba peke yake. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia wanaohamasisha maandamano kupitia WhatsApp waonywa. Pia nakwambia ofisa Forodha TRA kizimbani. Pia anakuambia Snura haogopi maswali, anakuambia tuepuke kugonganishwa na mabeberu. Huyo ni Rais Magufuli. Pia anakuambia jaji mkuu atoa maagizo TLS. Afu anakuambia mradi wa bilioni 256 wazinduliwa, ndege yenye abiria 475 yatua Dar es Salaam kwa dharura. Nakwambia Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na spika wa bunge la Afrika Mashariki Martin Ngoga baada ya kuhutubia bunge hilo mjini Dodoma jana. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru kulikuuliza katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia kocha Mkongo akoleza moto kambini Yanga. Pia nakwambia mpenzi mtazamaji, wasifu wa kocha Zahera. Huyo anakuambia 2017 kocha msaidizi DRC klabu ya Florent Ibenge, 2017 kocha msaidizi wa DRC, 2015 kocha DC Motema Pembe, 2014 FC Tuzibe kocha wa muda, 2010 kocha FC Tuzibe. Pia nakwambia hapa kamera 109 kulinda pambano la watani. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine ili hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia Simba ya mpa pressure kocha mpya Yanga. Pia nakwambia Bayern Munich Madrid kisasi ligi mabingwa Ulaya. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwananchi ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa mbalimbali, ukianza na Facebook tucheki kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Pia kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu, unaweza ukalibonyeza ili hapo neno, au kama kwako limekuja Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako ya hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa alfajiri kabisa na mapema. Nikutakie Jumatano njema mpenzi mtazamaji na Alhamisi njema.